Morning Garissa, nawasalamia mimi nikiwa hapa naongelesha kutoka town ambayo inaitwa St. Cloud iko Marekani. Vile mnajua mimi nimezaliwa Garissa, mzaliwa wa Garissa. Garissa is very special to me. Ni mahali ambapo nimetembea bila viatu, nimekuliwa na umbu, nimepiga mawe, nimepigwa mawe. Kwa hivyo Garissa ni special to me, lakini kitu moja nataka niwaeleze wakazi wa Garissa ambaye ni muhimu. Kitu ambaye nataka niwaeleze ni ya kuwa mnajua 2017 is around the corner. Nataka kwanza niwaeleze kisa kimoja ambaye mimi kama mkazi wa Garissa ilinitokea nikiwa mdogo, nafikiri 5 6 years old. Garissa kulikuwa na ile Garissa Kubai, ama burning of Garissa. Na a lot of you understand, don't know that history. I was a victim, nilikuwa victim ambapo mimi na mamangu dadangu tulishikwa kutoka, hatukushikwa lakini tulitolewa nyumba yetu tukapelekwa Garissa Primary School field ambapo hapo tukawekwa mpaka saa 7 mchana. Mnajua Garissa inaweza kuwa hot kwa ajili iko kwa equator, can get very hot. Basi ilipofika wakati saa 7 kulikuwa na familia wengi, majirani, watu wengi kwa hiyo field, na hiyo kisa ilifanywa na KDF, then was Kenya Army. Na kuna mtu mmoja nikiwa mdogo I used to have a nightmare about. Jina yake alikuwa anaitwa Gigi Kariuki. Nikisikia Gigi Kariuki mpaka leo, nikisikia Gigi Kariuki na hofu. Kwa ajili nikiwa mdogo nilikuwa nasikia jina yake sana. Anyway, babangu alikuja akanichukua, anyway alituchukua kama familia akatupeleka nyumbani. Nataka niwaeleze kwamba wakati kuna shida wanasiasa hawako, lakini wakati wanataka kura wako. Wanakupa 1,000 ama 10,000, wanakuja na jina ya ukabila, wanakwambia mimi ni kabila fulani, nataka ni unichague. Na wakishashinda ama wakishachukua kiti hawarudi tena, huwaoni. Hawakufanyii kazi wewe, wanafanyia kazi watoto wao. Watoto wao wanaishi maisha mzuri, watoto wao wako private schools, watoto wao wanaishi kwa manyumba air conditioned, magari air conditioned. Wewe maskini ya Mungu, kwa miaka 4 ukishamchagua hauna lolote, hauna school fees, hauna chakula, hata hauna nguo. Lakini ikishafika mwaka wa 5, wakati election haijafika, unachukua drum unapiga ile ukabila, unasema kabila yangu nataka akuwe governor, kabila yangu akuwe senator, kabila yangu akuwe hii. Ushamchagua huyo, hakuoni tena. Sasa wakazi ya Garissa, ndugu zanguni, mimi Garissa ni kwangu na ni kwenu na ni kila mtu. Safari hii fikirieni akili, msikubali mtumiwe ovyo ovyo. Safari hii lazima mfanye hesabu. Safari hii ni wakati wa Garissa kujengwa, na ningependa kuona mimi Garissa bana, mto wa Garissa bali imejengwa kando, baba familia wanaweza kuenda jioni, mabarabara, system ambaye ni ya kufurahia, ni ya kupendeza. Kwa hivyo safari hii, round hii, ndugu zanguni wa Garissa, mimi nawaeleza, chungeni, msiambiwe uongo, chungeni. Nawasalamia. Hii ni Good Morning Garissa. Hadi kesho tena, kwa heri.